Ulinzi wa Mungu. Mungu anapokulinda utapitia changamoto nyingi sana, lakini kile ambacho Mungu huwa analinda ni the soul, because the soul is the one that has every script of your life. Mungu akiamua kukulinda wewe hapa, ama ulinzi wake ukiwa juu yako, utapata kutatizika sana, because every entity will be poking on you. Kila entity itapoke on you. Nitakupa mfano wa Yusufu. Yusufu alikuwa anapendwa sana na baba yake. Ndugu zake walimuonea wivu sana, mpaka ikafika hatua wakafanya nini? Wakamtatiza na kumuuza. Na baadaye, baada ya kumuuza, akaingia kuanzisha nini? Generation ya Israeli. Mungu akiwa juu yako, akiwa anakulinda, ndugu yangu, sidhani utapata ulinzi vile watu wanasema ati oh, I'm protected, nothing comes to me. No, people will be poking on you, lakini atahakikisha utakuwa unapita hayo mitihani, na baada ya kupita hayo mitihani you become powerful in the spiritual realm. Mungu ama ulinzi wa Mungu hautokani na kulinda mwili. Ulinzi wa Mungu unatokana na kulinda the soul, because the soul has the message of the body and everything about here on earth. The soul has the script of how you are going to live on earth. Mungu alindi mwili, ndio maana hiyo Job mwili wake ulifika mahali mpaka ukatatizika, lakini bado alisimama. Mungu analinda roho, kwa sababu roho ndio inalipeleka ujumbe na kuleta ujumbe. Usidhani Mungu akianza kukulinda hapa ati sasa, oh, mimi nalindwa na Mungu, natetewa na Mungu, hakuna kitakachonifanya. Unafanya chochote kule ABCD, vitu vinaku wewe. Mungu akianza kukulinda, majaribu ni mengi, matatizo yanakuwa mengi, lakini at the end of the day utaweza kupita hayo majaribu, kwa sababu ulinzi wa Mungu ni wa kukufundisha kujisimamia, kujipigania, kujitetea. Anakufanya unakuwa powerful, not weak. Because entities zikianza kukulinda, they make you become weak. Huwezi kujipigania. Every time vita vinakuja ndio uko chini. Ebe. No. Ulinzi wa Mungu anakisha unapita kwenye hiyo moto, una test the fire. Baada ya kutest the fire unavuka, na baada ya kuvuka you become strong. That time wakati tena fire inakuja unakuwa umesimama. Ulinzi wa Mungu si wa kukufunika eti na mabawa yake sasa chochote kinakuja eti amekufunika. No, ulinzi wa Mungu ni masomo. Utapita kwenye mafundisho kuweza to become strong kwa hiyo changamoto. Ulinzi wa Mungu na majaribu, ulinzi wa Mungu na matatizo. Usidanganywe na mtu atasa Mungu anakulinda ati amekufunika na mbawa yake haupati matatizo. No, hata utajiri wa Mungu una changamoto. Chochote ambacho Mungu anakupa, utofauti wako lazima utapigwa vita, na katika hiyo vita ndio inakusaidia kusimama. Usidanganywe eti Mungu akianza kukupa cha kwake basi wewe utakaa tu kama mtoto mdogo. No, Mungu akianza kukupa cha kwake vita vinakuwa vikali, matatizo yanakuwa mengi, vituko vinakuwa vingi, lakini anahakikisha unapita. You pass those lessons because this world is a school. Lazima upite from class 1 uende mpaka university na uweze kujisimamia. I hope umenielewa vyema.